Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami kwa mara nyingine tena mtangazaji wako Victor Moshi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa kauli yake kufuatia tukio la risasi lililotokea mapema leo. Akizungumza na wanahabari katika eneo la tukio, Netanyahu amesema kuwa vyombo vya usalama kwa sasa vinafuatilia kwa kuzingira vijiji ambavyo washambuliaji wanadaiwa kutoka. Kiongozi huyo ametuma salamu za rambirambi kwa familia za waliopoteza maisha na kuwatakia majeruhi uponaji wa haraka. Netanyahu ameita hali hiyo kuwa ni vita katika nyanja kadhaa, akibainisha kuwa licha ya Israel kufanikisha kuzuia mamia ya mashambulizi mwaka huu, hawakuweza kulizuia tukio la asubuhi ya leo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedhuru eneo la tukio ambalo mashambulizi ya risasi yameweza kutokea kufuatia watu wawili kuweza kushambulia kwenye eneo la mashariki mwa Jerusalem na kusababisha vifo vya watu 6 mpaka sasa hivi ambavyo vimeripotiwa na mamlaka nchini Israel, huku wengine zaidi ya 12 wakijeruhiwa vibaya. Na mashambulizi haya yamepelekea hofu kubwa, ambapo watu hawa wanaodhaniwa kuwa ni magaidi waliweza kushambulia katika maeneo ambayo yalikuwa na msongamano mkubwa wa watu, lakini vile vile kulilenga basi moja ambalo lilikuwa likipita barabarani katika eneo hilo. Hali imezidi kuwa tete, huku Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekiri kwa kinywa chake kwamba mwaka huu 2025 Israel kupitia jeshi lake la IDF, lakini polisi wa ndani wa nchi ya Israel waliweza kufanikiwa kuweza kuzuia baadhi ya mashambulizi, lakini kwa hili ambalo limefanyika mapema asubuhi ya leo majira ya saa 4 za asubuhi hawakuweza kufanikiwa kulizuia, huku usalama ukizidi kuongezwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini vile vile hali ikizidi kuimarishwa zaidi kutokana na kuepuka mashambulizi mengine ambayo yanaweza kutokea katika siku za hivi karibuni. Israel kwenye upande wa Ukingo wa Magharibi imekuwa na mfululizo wa matishio ya kiusalama kufuatia kuibuka kwa vikundi vya wapiganaji katika mipaka mwa nchi ya Israel, likiwemo kundi la wanamgambo la Hamas. Mtazamaji, tufuatilie hapa Zone Media, tulikuwa pamoja na wewe kuanzia mwanzo wa tukio hili hadi mwisho uweze kufahamu kila hatua ya ripoti ambayo itakwenda kutolewa na mamlaka nchini Israel. Mimi ni Victor Moshi.